Saba katika shule ya msingi Isunura. Tunatoa shukurani kwa kututengenezea hiki kisima kwa sababu tulikuwa hatuna kisima na tunapata matumizi mengi kwenye hiki kisima: kumwagilia miti, kupikia, kufanyia usafi na kunywa. Nashukuru kwa wafadhili waliotoa hiki kisima. Asante.
Kwa majina naitwa Alfa Majembe Ngalile, ni mwanafunzi wa darasa la saba, ninasoma shule ya msingi Isunura. Tulipoletewa hichi kisima tulikuwa tunafurahi. Kwa hiyo hichi kisima kinatusaidia sana kwa shughuli mbalimbali hapa. Tulikuwa tunapata tabu kuchota maji, tunaenda kuchota huko mbali. Maji sasa hivi yapo hapa, tunaingia kwa muda sahihi darasani. Tunafurahi sana kuona kisima kipo hapa. Tunawashukuru wadhamini kutuletea hichi kisima. Asanteni sana.
Risala ya shukrani ya kuchimbiwa kisima cha maji. Ndugu wadau wa maendeleo, shirika la The Desk and Chairs Foundation, ndugu viongozi wa serikali ya kijiji, ndugu viongozi wa kamati ya shule, ndugu walimu, ndugu wananchi mliopo hapa na wanafunzi wote. Kwa heshima na taadhima, napenda kuchukua fursa hii adhimu kuwasilisha risala hii kwa niaba ya uongozi wa wanufaika wote wa shule ya msingi Isunura. Risala hii inalenga kueleza kwa kifupi shukrani zetu za dhati kwa msaada tuliopata na kutekelezwa na leo hii tunakabidhiwa rasmi, pamoja na kuwasilisha ombi letu la kuendelezwa kwa usaidizi wa miundombinu ya maji kwa jamii yetu ya hapa shuleni ikihusisha hasa wanafunzi zaidi ya 400 pamoja na walimu. Kwanza kabisa, tunatoa shukrani za pekee kwenu The Desks and Chairs Foundation kwa kutupa kipaumbele cha kuchimbiwa kisima cha maji chenye pampu ya mkono, kwani wahitaji ni wengi. Msaada huu umetufikia katika wakati mwafaka na umekuwa suluhisho la moja kwa moja kwa changamoto ya muda mrefu ya upatikanaji wa maji safi na salama ndani ya shule yetu. Kwa sasa, shughuli za taasisi yetu zinaendelea kwa ufanisi zaidi. Hali ya usafi imeboreshwa kwa kiwango kikubwa na imewapunguzia wanafunzi wetu adha ya utafutaji wa maji mbali na eneo la shule, kwani awali iliwabidi kutafuta maji umbali wa mita zaidi ya 600 na maji hayakuwa na usalama kwa kuwa visima vilivyokuwa vinatumika havikufunikwa. Kwa sasa wanafunzi wanawahi vipindi vya masomo darasani na pia hatuhitaji kuwaagiza wanafunzi vifaa vingi vya kuchotea maji. Hata hivyo, pamoja na hatua hiyo ya maendeleo na msaada mkubwa mliotupatia, bado tunakabiliwa na changamoto zinazohitaji msaada. Changamoto hizo ni pamoja na ukosefu wa njia bora ya kuhifadhi maji kwa muda mrefu, pamoja na urahisi wa kuyasambaza kwa kutumia nishati ya umeme. Kwa msingi huo, kwa heshima kubwa tunaomba msaada zaidi wa tanki la kuhifadhia maji litakalotuwezesha kuwa na akiba ya kutosha ya maji kwa matumizi ya kila siku na kwa nyakati za dharura. 2, pampu ya umeme itakayorahisisha uchotaji wa maji kwa haraka na kuongeza ufanisi wa shughuli za kila siku. Tazidi kuwa pamoja nasi katika safari hii ya kuboresha huduma za jamii na kubadilisha maisha ya watu kwa vitendo. Tunaamini kwamba kwa mshikamano na moyo wa kujitolea, maendeleo ya kweli yanawezekana. Kwa mara nyingine tena, tunawashukuru kwa moyo wa dhati na tunawaomba mzidi kuwa sehemu ya mabadiliko haya ya matumaini. Asanteni kwa kunisikiliza. Naomba kuwasilisha.